Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribisha katika Jumapili njema kabisa isiyokuwa na bughudha za Septemba 23 mwaka 2018. Tunakutana hapa tena kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti matatu ya Thecitizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Ni uchambuzi huu ambao tumekuwa tukikuletea kila siku, na kwa leo tunaanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi, katika habari ambazo zimechukua nafasi kubwa katika gazeti hili ni pamoja na ile ya mwendelezo ambayo inahusiana na msiba mzito wa kitaifa. Idadi ya watu ambao wamefariki dunia kutokana na ajali ya kivuko cha kisiwa cha Ukara imeongezeka na kufika 206. Habari nyingine ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ni ile ambayo inatokea Mbozi. Wanaume katika moja ya vijiji vya wilaya ya Mbozi wamekimbia kijiji kutokana na mazoezi, mafunzo ya mgambo. Sasa ni kwa nini wameweza kukimbia kijiji na ni kwa sababu gani, wamejaribu kueleza kwa undani zaidi sakata hilo. Unaweza ukapata ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inasikitisha zaidi ya tukio la baba kubaka mtoto wake wa miaka 5. Ni kwa namna gani amembaka na kwa sababu zipi, imehusisha nini mpaka imechangia nini mpaka ameweza kufanya tukio kama lile. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, pia kuna habari hiyo ya kusikitisha ambayo ni ya msiba wa kitaifa kuhusiana na ajali ya kivuko hicho cha Ukara, na Thecitizen pia limekuja na uchambuzi wa kuangalia masimulizi mbalimbali ya tukio lile na hata kabla ya ajali yenyewe kuweza kutokea. Gazeti la Thecitizen limeweza kuandalia habari hiyo kwa undani zaidi. Naam, katika upande wa habari za michezo, upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imejitokeza, imepewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti hili ni ile ambayo inamhusu Kagere na Boko kuweza kumbeba mzungu katika mechi ya leo. Tukumbuke tu kwamba leo kuna mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo imepewa nafasi ni ile ya Ajibu, kiwango chake kuendelea kutia shaka. Na kocha amejaribu kueleza moja kwa moja kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyo. Pengine ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo unachukua nakala kwa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ile ambayo inahusu Ninja kuweza kupewa mikoba ya Yondan katika mechi ya leo, ambayo pia ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Zaidi ya hapo ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa MCL Digital. Usiache kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Twitter, Facebook pamoja na Instagram, na usiache pia kusubscribe katika akaunti yetu ya Twitter kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusiana na michezo pamoja na makala na habari nyingine zote za matukio ambayo yamekuwa yakitokeza kila siku kutoka hapa Mwananchi Communications. Zaidi ya hapo ni kutakie asubuhi njema na usomaji wa magazeti ya Mwananchi.